Waliowekeza Simba Sport Club hawakuwa wajinga, ama aliyewekeza pia hakuwa mjinga, na the way wanajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, pia kuna benefit ambayo wanaipata hapo. Simba Sport Club inapambana, sio kwamba inapambana bure. Tunajua kabisa wanalipwa wakivuka kila stage, kuna kiasi cha pesa ambacho wanalipwa. Kuingia group stage unalipwa, kuingia robo finali unalipwa, ukifika nusu fainali pia unalipwa, alikadhalika ukifika fainali unalipwa zaidi. Na ndivyo ambavyo Simba Sport Club wamenufaika mara baada tu ya kutinga katika hatua ya makundi. Lakini pia sio Simba peke yake ananufaika na hili. Wanatuheshimisha hapa Tanzania, lakini pia TFF, naizungumzia Tanzania Football Federation, basi wanapata na wenyewe kitu kutokea ndani ya Simba, ambapo unaambiwa kwamba kwenye 5% ya shilingi bilioni 1.5 ambazo Simba Sport Club wanazipata kwa kufika hatua ya robo fainali, sawa na shilingi milioni 75 zinakwenda Tanzania Football Federation, naizungumzia TFF, ambapo wakiongeza hapo pointi kadhaa tu, zawadi ya mshindi wa ligi kuu imekamilika. So tunajua kabisa wanapewa kiasi fulani mshindi wa ligi kuu. Kwa hivyo basi kupitia kwa Simba Sport Club, TFF pia inanufaika kwa kiasi kikubwa kiuchumi, ambapo pia taifa linapata heshima kubwa kutoka kwa mataifa mengine. Viwango vya wachezaji vinapanda na soko la bongo pia linaendelea kukua. Basi tuseme tu Simba iendelee kujitahidi kufanya vizuri. Lakini pia Simba kuingia makundi, nikukumbushe tu kwamba alijihakikishia kupata shilingi bilioni 1.2. Kutinga robo fainali wameongezewa shilingi milioni 300 na kufikia shilingi bilioni 1.5. Kwa kufuzu nusu fainali wataongezewa shilingi milioni 517. Hivyo basi watakuwa na jumla ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania endapo tu watafika hatua ya nusu fainali. Sio pesa ndogo for sure, hata kama wametumia pesa nyingi, lakini nikwambie tu kwamba pesa wanazozipata ni nyingi zaidi na zitaendelea kuifanya klabu hii kuwa kubwa, kwa kuwa sio kwa ukubwa tu, kwa kuwa basi ukubwa huu ambao wanaupata, nikukumbushe tu kwamba Simba itaenda kufanya bonge moja la usajili, na tukumbuke tu kwamba wana opportunity kubwa pia, bado nafasi ya uwezekano kuchukua ligi kuu Tanzania bara wanao, lakini pia ni usisahau kwamba Simba Sports Club basi inanufaisha basi Tanzania pia kupeleka timu zaidi ya mbili, watapeleka timu tatu kunako ligi, kunako michuano kimataifa, nikizungumzia ligi ya mabingwa Afrika, alikadhalika basi kunako kombe la Mapinduzi. Simba Sport Club wanaendelea kuipeperusha vyema, lakini pia ita renki basi pia yani renki ya taifa la Tanzania pia itapanda kupitia Simba Sport Club. Kwa hivyo tunaona kabisa manufaa ni mengi ambayo Simba Sport Club wanayapata kwa kile kitu ambacho wanaendelea kukifanya hapa ama wanaendelea kukifanya kunako hilo soka la Bongo. Hivyo basi pia nikukumbushe tu kama utakuwa umejisahau kwamba takwimu za Simba Sport Club ligi ya mabingwa muda wote mpaka sasa hivi ni kwamba mechi 88 rekodi, ushindi wameshinda mechi 39, vipigo 32, sare 17, magoli ya kufunga 146, magoli ya kufungwa 108, clean sheet 35. Hiyo ni Simba Sport Club. Lakini pia takwimu za pasi za Simba Sport Club ligi ya mabingwa mechi 4 za mwisho, bana Simba Sport Club walipiga dhidi ya Al Merrikh walipiga pasi 559 kwa 636. Yaani Al Merrikh wenyewe walipiga 559, Simba walipiga 636 sawa na asilimia 88. Huku basi walipocheza na AS Vita basi 371 kwa 443 sawa na asilimia 84. Walipocheza tena na Al Merrikh 336 kwa 442 sawa na asilimia 80. Walipocheza na Al Ahly 382 kwa 451 sawa na asilimia 85. Simba bana wamekuwa tishio sana kwa kweli, for sure wanajitahidi na tunashuhudia, tunaona Kwa kile ambacho wanaendelea kukifanya. Go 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 Simba Sports Club.
Una vision kichwani kwako, unataka mchezo uchezwe vipi? Approach ya game yako, unahitaji matokeo ya namna gani? Kwa hiyo Ibenge aliucheza mchezo kichwani kwake kwamba anahitaji goli la haraka kwa sababu anahitaji point 3. Na ndio maana uwanja aliufungua sana. Kuna riski ya kufanya hivyo kwa sababu ukiufungua uwanja, make sure ukiupoteza mpira kuna vitu viwili, either ufanye counter pressing upate mpira hapo hapo, ukishindwa inabidi udrop off haraka sana, ushuke nyuma haraka sana kwenda kutengeneza low block, unyime, ufunge space zote. Kwa vitu vile lazima uvifanye, na kwa kiasi kidogo sana wachezaji wake wa kufanya, nafikiri hawakufanya kile ambacho mwalimu alikihitaji, kwa sababu hata ukiangalia kwenye benchi la ufundi jinsi gani alivyokuwa vocal muda wote anaongea, kuna vitu vingi sana alikuwa havipendi. Kuna muda unaona mikono yake kama anaiminya, ukiminya hivi maana yake tuwe compact, tubane space, na waliacha space kubwa sana ambayo Simba waliweza kuitumia. Na muda mwingine kocha unaweza ukapanga mipango yako yote, lakini mwisho wa siku wewe uingie uwanjani.
Sawa.
Wachezaji ndio ambao wanatakiwa kutimiza majukumu uwanjani.
Twende kwa Gomez.
Well, clever, nilisema kila kocha lazima anakuwa anaucheza mchezo kabisa. Nafikiri Gomez alikuwa na uhakika kabisa kwamba Juma hatocheza. Na pia fullback wao wa kushoto namba 1 pia hakuwepo. Kwa hiyo Vito alikuwa na mapungufu katika fullback zote mbili. Kwa alikuwa na uhakika na iko kitu. Na ndio maana jinsi style ya uchezaji ilivyokuwa. Unapokuwa na double pivot kuna wachezaji wawili kwenye central midfield wana mahitaji tofauti tofauti. Unaweza ukawa na mmoja ambaye ni runner, anakimbia sana up and down, box to box, maana yake Mzamiru, lakini bado akarudi ukawa na Luanga ambaye ni defensive midfielder. Unaweza ukawa na double pivot ambao ni mmoja ni deep line playmaker, anachezesha timu kutoka chini, afu mwingine ni ball carrier, anaweza kuchukua mpira na kwenda nao. Kwa mmoja anapiga pasi ndefu za mita 40, 50, 60 kutoka dipa, kutoka chini ya kiwanja, mwingine anachukua mpira anatembea nao. Unaweza ukawa na double pivot ambao mmoja ni natural defensive midfielder kama hivyo Luanga, na mwingine tu ni holding midfielder, a passer. Ndio kama hivyo tunaweza Mkude. Kwa hiyo inategemea na timu unataka kucheza aina gani. Hapa nchini bado sijaona aina fulani ya double pivot ya mmoja ambaye ni deep line playmaker anachezesha timu kutoka chini na mwingine ni ball carrier.
Manake weke tafsiri kidogo hapo.
Yaani mtu ambaye nikisema deep line playmaker labda nitaja jina ndo msikilizaji anaweza akaelewa. Nikisema deep line playmaker ni kama Pirlo, Jorginho,
Jorginho.
Okay.
Alonso, Michael Carrick, aina ile ya viungo ambao wanaweza wakaichezesha timu wakiwa nyuma. Mara nyingi tunasema mtu akichezesha timu basi ni namba 10.
Okay.
Lakini mtu anaweza akaichezesha timu kutoka chini ya kiwanja. Nikisema ball carrier ni mtu yule ambaye anaweza akauchukua mpira kutoka katika midfield yake, akaudribble, akadrive mpaka mbele. Luka Modric, Kovacic, sijui Angel Di Maria akiwa anacheza ndani ya kiwanja, aina hiyo ya wachezaji. Double pivot hivyo bado sijaiona muda mrefu sana sijaiona barani Afrika, barani Ulaya mara chache. Sasa hivi naiona labda ya Kovacic na Jorginho, aina hiyo. Kwa hiyo kwa leo Simba walikuwa na Luanga na Mkude, mmoja ni defensive midfielder, mwingine pasa, mmoja atazuia, mwingine atapiga pasi. Na kukosekana